So hata huyu Muturi mwenye ako na mchezo akwende ama namna gani? So na kwa yule waziri ama yeyote yule, kama umechoka na serikali, do the honorable thing and just walk away. Si ati kwamba unapewa saa zingine karatasi, enda soma katika mazishi kama hii. Wewe kama waziri, sio jambo lako kuja hapa kudebate whether to read something from the president. You have been given a directive, you simply read. Tukajua hapo umeanza maneno. Juzi unakuja unatuambia kuna kijana yako alikuwa abducted 6 months ago. Na mimi nataka niombe jamii zote, let us not, tusiweke watu wengine kando. Tukae kwa hii serikali 2027 muamue, ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa sehemu hii? Tuna support serikali iliyopo. Yule ambaye amechoka na serikali afunge virago yake akwende, ama namna gani? Mnakubali hivyo? So hata huyu Muturi mwenye ako na mchezo akwende, ama namna gani? So tukirudi bunge tufanye hiyo jambo. Wale wenye wana support serikali wakae kwa serikali, ama namna gani? Kwa familia ya Joseph Bett, ikiongozwa na Mama Evelyn, watoto wote wa mheshimiwa, mama mzazi Elizabeth, mandugu wote, marafiki na wakaaji wote wa sehemu hii ambao mlimpea heshima kubwa sana mwenda zake, akawa mjumbe wenu katika, akiwa MCA mpaka hivi majuzi. Mimi mbunge wa Nandi Hills, jamii yangu na marafiki wote kutoka kaunti ya Nandi, tumefika hapa kusema poleni sana. Poleni kabisa. Kupoteza mzazi sio jambo rahisi. Sikuwa naelewa jambo hili mpaka wakati mimi mwenyewe nilipoteza babangu. Ndio nikajua uchungu ambao upo wakati baba ama rafiki ama ndugu amelala. So wakati Mheshimiwa Ngong alitueleza jambo hili, nikaona ni vyema hata mimi niweze nikuje, tuomboleze, tulie pamoja na nyinyi, tukawanye uchungu, tukimpea heshima zake mzee ama rafiki yetu mheshimiwa mwenda zake, tukimpea heshima ambazo inamtosha. La pili, kwa sababu sitasema mengi, ningetaka tu nishukuru nyinyi wakaaji wa Nakuru kwa utulivu ambao iko sehemu hii. Na niseme tu kusema kwamba kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa, kama ni mheshimiwa, of course nataka ni recognize kabisa kwanza mjumbe rafiki yangu mama kutoka kaunti hii ambayo wakati nimefika bunge nikiwa kijana chipukizi namna hii amenishikilia sana, Mheshimiwa Liza Chelule. Several times nikiwa kule, Liza, umekuwa ukinipea guidance, ukaniambia umekuwa hapa, usiingie hapa, usiingie pale, usiingie shimo ile. Sasa nimeanza kuwa kidogo, nataka niseme asante na nishukuru hao wananchi wote kwa kumpea huyu mama an opportunity kwa mbunge. Ametusaidia pia sisi wengine tukiwa kule bungeni. Na mkiona vyema, tafadhali mrudie yeye akuja atusaidie pia sisi tukue young people and any other of those leaders who will come waweze wakue. Mimi mama nakushukuru sana Mheshimiwa Liza Chelule. La mwisho nilikuwa nataka nirudie niseme kwamba nawaomba nyinyi wote, wakaaji wote wa sehemu hii, wakati mmechagua kiongozi yeyote yule, kama ni MCA, kama ni governor, kama ni mbunge, kama ni rais, wote hao mmewapea hawa jukumu. Tafadhali tuombeeni viongozi na tuwasupport. Na kama kuna programs yoyote ambao viongozi wanatoa, tusikuwa wa kwanza kuwatupia mawe. Tuyasikia vitu tunasema, kwa sababu 2027 itakuja, mtaamua wakati ule. Yale yanaendelea katika national government, mimi nataka niwaombe sisi wote, mkisikia kwamba kuna programs ya SHA, tafadhali let us join these programs. Tusiwinde mawe sana. 2027 inakuja ama namna gani? Housing programs, tununue hii manyumba ni zetu. Na la maana sana, nataka niombe sisi wote ambao tuko hapa, tuombe serikali kuu na let us support the presidency of this country. 2027 itakuja. Na kwa yule waziri ama yeyote yule, kama umechoka Na serikali. Do the honorable thing and just walk away. Si ati kwamba unapewa saa zingine karatasi, enda soma katika mazishi kama hii. Wewe kama waziri, sio jambo lako kuja hapa kudebate whether to read something from the president. You have been given a directive, you simply read. Tukajua hapo umeanza maneno. Juzi unakuja unatuambia kuna kijana yako alikuwa abducted 6 months ago. Na mimi nataka niombe jamii zote, let us not, tusiweke watu wengine kando. Tukae kwa hii serikali 2027 muamue, ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa sehemu hii? Tuna support serikali iliyopo. Yule ambaye amechoka na serikali afunge virago yake akwende, ama namna gani? Mnakubali hivyo? So hata huyu Muturi mwenye ako na mchezo akwende, ama namna gani? So tukirudi bunge tufanye hiyo jambo. Wale wenye wana support serikali wakae kwa serikali, ama namna gani? Kwa hayo mengi mnikubalie basi wenzangu bado waseme mawili matatu. Mimi nimesikia sauti kutoka sehemu hii na mumesema kwamba tuombee serikali na viongozi wote. 2027 mtaamua, ama namna gani? Asanteni sana familia, poleni, Mungu awabariki.
Asante mheshimiwa, pigia makofi.